Hatimaye Simba yamrejesha Juma Mgunda. Dar es Salaam, hatimaye Simba imemrejesha kocha mzoefu Juma Mgunda kwenye kikosi hicho muda mchache baada ya Abdelhak Benchikha na wasaidizi wake kutimka. Tetesi zilianza kuzagaa wiki nzima kuwa Benchikha anaondoka kwenye kikosi hicho, na muda mchache uliopita Simba imetoa taarifa ya kuachana naye, na sasa timu hiyo itakuwa chini ya Mgunda na Seleman Matola. Taarifa iliyotolewa na Simba inasema uongozi wa timu hiyo umeachana na Benchikha baada ya kocha huyo kuomba kuvunja mkataba kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili. Na nukuu, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili kuachana na kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili. Wakati huo huo, uongozi umemteua Mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi hicho akisaidiwa na Seleman Matola hadi hapo bodi ya ukurugenzi itakavyoamua vinginevyo. Taarifa hiyo inasema Mgunda ambaye aliwahi kuifundisha Coastal Union na Simba kwa kipindi tofauti ataanza kazi kwenye kikosi hicho kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Wakati huo huo, zipo tetesi za chini chini kwamba Yanga wameweka donge nono kumchukua Chama kutoka Simba. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa zinasema kuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chama huenda msimu ujao akaibuka katika mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo ameandaliwa mkataba mnono. Chama ameshaamua kuondoka katika klabu yake hiyo baada ya kutokuwa na furaha kwa siku za karibuni hapa, ambapo amepitia misukosuko kadhaa ikiwemo kutuhumiwa kuihujumu klabu hiyo pamoja na kupewa makosa ya kinidhamu ambayo uongozi ulishindwa kuthibitisha, ingawa walisema hadharani na kumsimamisha mchezaji huyo. Ikumbukwe kuwa Chama amecheza katika klabu hiyo kwa kiwango kikubwa tangu amejiunga na kufikia hatua ya kuibeba timu hiyo mabegani kwake kwa kuivusha mara kadhaa katika hatua za juu za michuano ya vilabu barani Afrika akifunga magoli yasiyowezekana. Mchezaji huyo anaamua kuondoka baada ya kuona hapewi thamani anayostahili katika klabu hiyo aliyoifanyia mambo makubwa tofauti na wachezaji wengine, huku mkataba wake ukifikia ukingoni, yaani ukifikia mwisho mwa msimu huu. Nikusii usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uendelee kupata update zetu mbalimbali.